Governor Mwangi Wa Iria and a host of other Central Kenya leaders.
All right, so we want now to cross over live to the Jubilee headquarters. We understand that Maina Kamanda is issuing a statement. Let's just cross over there and listen in.
Lakini hapa tunaona kuna njama. Kuna njama ya mtu mmoja hapa ama wawili. Friday night kulikuwa na hesabu ilifanywa bila kuwahusisha appeals board, na wakasema wanataka kuhesabu kura Starehe, na wakasihesabu na wakahesabu na pamoja na aspirant mmoja. Kwa hiyo ni kuonyeshana ya kwamba kuna watu hapa kwa chama, na tunataka kumwambia Tuju, tafadhali wewe usiingilie siasa ya Starehe. Kuna mtu ambaye yuko hapa anaitwa Ambassador Makadwal ambaye huyo ndio anaingilia mambo ya Starehe, huyo ndio anazunguka usiku na mchana, na hawa ni watu ambao Tuju amewalete ambao alikuwa anawapa kazi wakati alikuwa minister wa foreign affairs, na tungetaka awatoe kwa ofisi ya chama kwa sababu amewalete wakiwa na njama ya kuvuruga chama. Si tunajua uchaguzi ambao ulifanywa, uchaguzi haukuwa halali 50%, kwa sababu wengi ambao walipiga kura walipiga kura watu wa vyama vingine. Jana mliona chama kama ODM wakifanya mchujo wao, walitumia register yao na wakatumia kadi zao za chama. Sisi kama chama ni lazima tuelezwe ni kwa nini, kwa sababu hiyo ni kutaka kuharibu Nairobi, na kama itaendelea namna hiyo, mi naona Nairobi Jubilee tusipojichunga tutakuja kupoteza viti ya wajumbe karibu zote, tubakishe mbili ama tatu, na tukose hata viti vya MCA kwa sababu mambo ambayo yanaendelea, na sijui ni kwa nini mkuu wa chama angekubali Nairobi ifanywe nomination bila kupitia register. Ilikuwa ni njama ambayo inaletwa na watu fulani, na tukifika kiwango ya kuwasema tutakuja kuwasema, na tutakuja kuwasema lengo lao ni lini, lakini sio kwa wakati huu. Lakini bado tunasubiri tuone matokeo itakuwa namna gani, lakini huwezi kufanya mchujo wa chama na useme ni kipande peke yake ndio watu fulani waje waweze kuwapiga watu wengine ndio wawe ndio wameshinda. Wakishinda kwa mchujo na wakose kushinda kwa general election, na wewe uliwafungulia kwa